Michezo. Kama tunavyoona, tulikuwa na vuguvugu kubwa la michezo ambapo vijana wetu wa under 15 walikwenda nchini Uganda kwa ajili ya mashindano ya CAF, na matokeo yake vijana wale walishinda vizuri, na kuna ahadi mbalimbali ambazo zilitolewa wakiwemo viongozi wa juu wa serikali, lakini pia na wadau mbalimbali wapenda maendeleo na wapenda mpira walitoa ahadi zile za kwamba kununua magoli. Sasa kipindi chote hicho wizara ilikuwa na mchakato wa kukusanya fedha hizo, ingawa bado kuna wengine waliahidi, lakini mpaka leo hawajatekeleza. Na kila tukikaa tunaona muda unakuwa mrefu na vijana huku wanataka matumizi. Kwa hiyo leo imefika ile siku ya kuwakabidhi fedha zile. Kwa hiyo mpaka leo hii pesa ambazo tumekusanya ilikuwa ni 106,790,000. Kwa hiyo tumewaita wazazi, wanafunzi, makocha pamoja na uongozi wa wizara, kwa vile wote ni wadau wa jambo hili, kutaka ridhaa ya zile fedha tuzigawe vipi. Lakini asilimia kubwa ya wazee ambao ndio wote wamesema kwamba wao uradhi wao fedha zile zigawiwe sawa sawa kati ya wachezaji pamoja na makocha wao na madaktari wao na waandishi wao, kwa sababu wote wamelifanikisha jambo hili kwa pamoja na hawatakuwa radhi kama vijana tukawaongezea alafu wao tukawanyima wale makocha. Kwa hiyo walichokitaka wazee ni kwamba pesa zile zigawiwe kwa pamoja, lakini michango yote ya wazee pale na kuwashawishi kwamba labda vijana ndio vijana, tutoe hamasa kwa vijana, lakini walisema haiwezekani kwa sababu ushindi wa kijana ulipatikana kutoka kwa mwalimu wake. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuzigawa fedha zile, na jumla ya waliokwenda kule walikuwa ni watu 35, ikiwa 25 ni wachezaji, lakini 10 ni pamoja na benchi ya ufundi, madaktari, waandishi wa habari. Kwa hiyo wote jumla yao ni 35. Kwa hiyo tumezigawa fedha zile, na kulikuwa kuna madeni ambayo wenyewe wanayajua kama waliazima pesa. Kwa hiyo kabla ya mgao ni kwamba fedha zile tulizirejesha kwanza yale madeni, lakini baadaye tukapata ile neti ambayo ni pesa ambayo inatakiwa sasa igawiwe, na jumla fedha ile iliyobakia tumepata 102,791,000. Kwa hiyo tumeigawa kwa watu 35 na kila mmoja ataondoka na 2,931,000 na 2,931,800 na kidogo hivi na kidogo. Na kwa ufupi niseme maelezo ni hayo. Kwa hiyo wameridhika na wazee wamefurahia. Kwa hiyo hapa sasa hivi hatua ya mgao ndio kama mnavyoona inaendelea vizuri.